Wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba tunakuabudu, Baba yetu twakuinua, Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Fungua kinywa chako umshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Umwambie Bwana, katika wiki ambayo tupo ya umisheni na katika mwezi ambao tupo wa kuyatazama mashauri yako na hiyo imani ambayo Mungu ametujenga ambayo ni imani kuu. Mwambie Baba, nakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kwa neema ya majira mapya ambayo umetupa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya saa hii tena. Tumesimama mbele za uso wako Bwana kwa shauri ili jema la kukushukuru. Umetupa neema watoto wako, umetupa kibali cha kupanda patakatifu pako. Nasi Bwana tumenyenyekea katika neema yako, katika kiti chako cha rehema tumekuja Bwana.
Yes, Lord Jesus.
Bwana Yesu, tunajitiisha sasa mbele za uso wako, tukiomba neema yako na uweza wako Bwana Yesu.
Yes, Lord God. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, asante kwa ajili ya siku ya leo.
Kaseme nasi jioni ya leo, hekimisha mawazo yetu, hekimisha fikra zetu Bwana.
Na kubariki Mungu mwema kwa saa na wakati uliofanya sasa.
Utupe kibali Mfalme katika madhabahu yako tena, katika neema na katika uweza wako Bwana.
Roho Mtakatifu Bwana wa majeshi, neema yako katikati yetu, uweza wako wa ajabu,
Asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako jioni ya leo.
mamlaka yako ya ajabu kwetu,
Tunajikabidhi katika msingi wako huu, tukiomba Roho wako Mtakatifu apate kutuhekimisha tena kutoka katika madhabahu yako e Bwana. Twaisogeza mioyo yetu na nafsi zetu, twaja mbele zako Bwana tukisubiri kuhekimishwa na wewe. Tunakutazama wewe peke yako, mfalme wa falme. Twaitazama neema yako na ukuu wako. Asante Bwana kwa kuwa utatuhudumia kupitia madhabahu yako takatifu.
katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu mwema, asante kwa ajili ya siku leo. Asante kwa wakati mzuri umetupatia tena. Twalibariki jina lako e Bwana. Watupeleka katika safari naam ya mwendo wako. Tutatembea nawe, tutakufuata wewe. Umetuagiza tukufuate wewe. Tutembee katika mwendo wako, tutembee katika spidi yako. Mungu Mwenyezi, ni wakati mzuri sasa, tujalize maarifa na akili, tupe ufahamu na kuelewa mambo tupasayo sasa, katika jina la Yesu. Mpe Bwana utukufu.